Sahihi Tirmidhi, riwaya nambari 3690. Naam, kharaja Rasulullah, inaendelea vile vile, fi baadhi maghazihi, mtume alitoka katika baadhi ya vita vyake. Falamma nsarafa jaat jariya sauda, akaja jariya sauda, faqala ya Rasulullah inni kuntu nadhartu in raddaka Allahu saliman an adriba baina yadayka bidofu, vile vile wataghanna, na niimbe. Asema nilifanya nadhri, ukirudi salama nipige dofu na niimbe. Faqala la Rasulullah, mtume akamwambia in kunti nadharti fadribi, ikiwa umefanya nadhri basi piga dufu lako imba, wa illa fala, kama kufanya nadhri basi usifanye. Faja'alat tadribu, akawa anapiga dufu. Fadakhala Abu Bakari wa hiya tadrib, akaingia Abu Bakari huku anaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Aliyun, hapa akaingia Ali wa hiya tadribu, akaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Uthmanu, kisha akaingia Uthmanu wa hiya tadrib, anaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Umaru, kisha akaingia Umar. Hapo ndio kisago sasa. Faalqat ad-dufu tahta istiha, akalitupa dufu chini ya matako yake. Thumma qa'adat alayhi, kisha akalikalia lile dufu. Haya, kitu gani? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kama mchezo wa sinema, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, inna shaitana, hakika shaitani, la yakhafu minka ya Umaru, hakika shaitani anakuogopa wewe ewe Umar. Haya, ahli sunna wal jamaa, shaitani huyu hakumuogopa Mtume, shaitani huyu hakumuogopa Abu Bakari, shaitani huyu hakumuogopa Ali, shetani huyu hakumuogopa Uthman, shetani huyu hakuwaogopa watu wengine walikuwa pale, kamuogopa Umar peke yake. La, Mtume anasema inni kuntu jalisa, mimi nilikuwa nimekaa kitako. Wa hiya tadrib, fadakhala Abu Bakar wa hiya tadrib, thumma dakhala Ali wa hiya tadrib, thumma dakhala Uthman wa hiya tadrib. Falamma dakhalta anta, lakini ulipoingia wewe ya Umaru, alqatil dufa, amelitupa dufu lake. Sasa mkiendelea kuamini riwaya za pauko pakawa kama hizi ambazo zinashusha kejeli kwa mtume na zinamdhalilisha mtume kwamba shetani haogopewi na mtume. Sasa ikiwa shetani hamkimbii mtume, atamkimbia nani sasa? Atamkimbia baba yako? Ikiwa shetani hamkimbii mtume, atakukimbia wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakwambieni husikeni na nususi zinazotolewa katika ukumbi, husikeni na aya ambazo zinasomwa katika ukumbi. Sio mnakuja katika mnaanza kutukana watu, mnamkejeli watu, eh? Au unakuja kujibu tu ale mradi umeambiwa wewe ufumbue mdomo ujibu. Basi zijibuni hizo aya za Qur'an ambazo tumezisoma na mjibu hizi riwaya ambazo tumezisoma. Kwa nini shetani anamkimbia Omar, anamheshimu Omar? Shetani hamheshimu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Yuko nani aliyekuwa bora zaidi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika ulimwengu huu? Mimi simjui nani aliyekuwa ni bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Ndio tukasema kwamba nyinyi imani yenu juu ya Qur'ani na Sunna haieleweki.